Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, kama kawaida ya Firdaus TV, kama kawaida Firdaus Dua Center. Niseme kwamba ni ile iftari maalum ambayo imeandaliwa na Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri, ambaye imeandaliwa kuanzia chungu cha kwanza mpaka hivi sasa chungu cha saba. Tuko katika masjidi hii ambayo Sheikh amekuja kutoa Masjidi Mwandege. Sheikh amekuja kutoa maji, lakini pia kuna tende maalum ambayo itakuja kutolewa hapa. Kama kawaida, hii ni Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri. Imekuwa ni kawaida yake pale ambapo Allah anapomjalia kikubwa kiwe kidogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala basi umpa jazakallah ya kuweza kutoa kile ambacho Allah amemjalia. Lakini pia kama unavyoona maji yanatolewa na Sheikh pia amekuwa akizunguka hapa, lakini pia kuwajali wazee kwa kuweza kuwapatia kile ambacho Allah amewajalia kheri. Tuko Masjidi Mwandege ambako muda huu al-magharibi, muda wa swala kabisa, ili watu waweze kufutari. Maji kama unavyoona maji yanapatiwa hapa na Daktari Shehe yuko huko ambako jambo adhimu wazee pia wanapatiwa sasa hivi kwa ajili ya kupatiwa kile ambacho kilichokuwa bora. Lakini maji kama unavyoona maji yanatolewa kwa Waislamu kwa ajili ya muda maalum kabisa ya swalatul magharibi, lakini pia muda maalum wa kuweza kupata futari maalum ambayo imeandaliwa. Kama unavyoona maji yanatolewa na Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri. Mwamba huyo anatoa tende pamoja na maji. Yeye mwenyewe akasema bora niingie kuwapa Waislamu kile ambacho Allah amenijalia, kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi kile ambacho Allah amenijalia. Na wewe pia ambaye unaboresha katika huduma hii ya kuweza kutoa kile ambacho Allah amekujalia, basi Allah akulipe kila la kheri, kwa sababu umekuwa mbora zaidi wa kutoa kile ambacho amekujalia Allah. Kama unavyoona tukio zima, Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri yuko hapa kwa ajili ya kutoa kile ambacho Allah amemjalia. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ndio wakati sahihi ambao Sheikh Sharifu amemjalia kheri na baraka kwa ajili ya kuweza kuwapatia Waislamu wale ambao waliokuwa katika mfungo. Twende msikitini pamoja ili kuweza kujipatia kile update ambazo zote zinazotoka. Naam. Kama unavyoona Sheikh maji anayatoa kwa waumini mmoja mmoja ambao wako hapa kwa ajili ya kupata maji yao maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya iftari. Sheikh, unaona alivyokuwa na huruma, wazee anawaona kwa ajili ya kuwapatia kile Allah amewajalia, anawapatia kidogo kiwe kikubwa, Allah anamjalia basi kwa kheri zake utoa. Kama unavyoona hakika tukio ambalo limenipa furaha na amani ni kuona baadhi ya wazee pia huwaita pembeni na kuweza kuwapa kile ambacho Allah amemjalia. Huu ndio utukufu ama huu ndio busara na hikma ambayo inapaswa kutolewa katika mambo haya ya dini. Allah akikujalia kheri, akikujalia kingi na kikubwa, basi penda kutoa kwa ajili ya Allah, penda kukitoa kile ambacho Allah amekujalia. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kama hivyo ambavyo inavyoonesha. Nikwambie tu hilo tukio ambalo umeliona hapa wakati huu wote ambao inaendelea maji kupewa waumini wa Kiislamu ambao walikuwepo katika mfungo mtukufu wa Ramadhani wamepatia hapa. Nikwambie tu bado matukio yako mengi na bado watu wanapatiwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kile ambacho Allah amewajalia. Inshallah nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa Masjidi Mwandege na Sheikh kama unavyoona kwa mbali maji yuko nayo na tunaelekea sehemu. Naam Sheikh.
Naam, salamu alaikum.
Bado tupo katika khidma na ndio time ya kufuturu imefika. Hapa ni location Mwandege, tuelekea Vikindu pale. Leo pisi kama 300 zimetoka. Wala alhamdulillah. Hapa ni Masjidi Mwandege, msikiti wa kati ya Mwandege. Let's go jamani.
Na mpenzi mtazamaji, sisi tunaelekea Masjidi Mwandege. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni safari maalum ambayo tunaelekea Vikindu, ambako pisi 300 za maji zimetoka kwa ajili ya kuweza kuwapatia Waislamu ambao wamefunga, wapo katika mfungo wa Ramadhani. Wanapatiwa maji maalum ambayo shekhe ameweza kugawa. Wewe ambaye unawezesha kutoa kile ambacho Allah amekujalia, basi ni muhimu sana, natoa kwa ajili ya Allah. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyoona ni tukio kubwa ambalo analifanya Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri kwa waumini hawa wa Kiislamu baada ya kugawa maji kule, muda huu anagawa maji hapa Vikindu. Tukumbuke kwamba ni katika yale ambayo yaliyokuwa bora ya kuchangia watu waweze kupata kile ambacho Allah amewajalia. Lakini pia nikwambie tu ndugu yangu, bado una fursa ya kuchangia futari hii ili na wewe uwe mmoja wa watu wanaohurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu huu ndio mwezi wa kuchuma, ndio kumi la kwanza. Basi toa kwa ajili ya Allah, na hakika kile unachokitoa basi kinafika kwa walengwa. Changia hili upate kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona Shekhe yuko hapo bado anaendelea kugawa kwa Waislamu kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi. Kama unavyoona Sheikh Daktari Sheikh Sharif Al-Qadri akipata maji, akitoa maji kwa waumini. Akitoa maji kwa waumini hapa ni Vikindu. Kama unavyoona Sheikh sio wa kujikweza kwamba ni mtu fulani, lakini ni mtu ambaye ni mkarimu, mwenye busara, mwenye hekima. Anatoa maji katika wale ambao Allah amewajalia kufunga kukadiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi anatoa kwa ajili ya futari maalum, kwa ajili ya kupata kufutari maalum. Maji yanatolewa na tende pia zinatoka. Kwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni tukio hilo moja kwa moja hapa Vikindu, Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri akitoa tende maalum ambazo zinatolewa hapa kwa ajili ya kupata iftari maalum. Sheikh anatoa maji kama unavyoona kwa ajili ya kile ambacho Allah amemjalia. Nikwambie bado una fursa ya kutoa. Naam, unaona mabodaboda wanapatiwa hapo maji maalum. Sheikh anawapatia hapo. Nikwambie tu haya yote anafanywa na Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri kuhakikisha kwamba kila Muislamu anapata maji maalum kwa ajili ya iftari maalum ambayo imeandaliwa na Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri. Ni maji maalum ambayo yanatolewa hapa. Wengi wanashangaa, wengi wanamtazama Sheikh Sharifu Firdausi jinsi gani ambavyo amekuwa akitoa, kwa sababu tumeshamzoea Sheikh Sharifu Firdausi akiwa na mabodyguard, akiwa na ulinzi tosha kabisa kwa ajili yake. Lakini leo hii Sheikh akaona hapana, mabodyguard pumzikeni, kwa ajili ya Allah, basi Allah ndiye ambaye atanilinda. Kama kuna wabaya, kama kuna chochote, basi Allah ndio atakayenilinda. Ngoja nitoke kwa ajili ya Allah, ngoja nitoe kwa ajili ya kile ambacho Allah amemjalia. Na nikwambie tu bado wewe ambaye bado hujachangia, nikupe fursa. Fursa bado unayo ya kuweza kuchangia iftari hii maalum, kwa sababu huu ndio mwezi ambao uliokuwa bora kabisa, mwezi ambao wa kuchuma kile ambacho Allah amekujalia. Kile ambacho amekujalia basi ndio muda wake huu wa kuweza kukitoa, kwa sababu Allah amesema toeni kwa ajili ya kile ambacho amekiruzuku. Na wewe nikwambie tu ambaye bado fursa hii unayo ya kuchangia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, kile ambacho wewe kiwe kidogo kiwe kikubwa, Bado una fursa hii ya kutoa, lakini kutoa kwako kumbuka tu kwa moja kwa moja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma, lakini pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi yanakwenda kukufanikishia yale ambayo unayotakia, lakini pia sadaka yako inafika kwa walengwa wakubwa ambao wamekadiriwa. Niseme kwa mayatima, ukitoa nguo basi zitafikia mayatima, lakini pia ukitoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia basi kinafika kwa mayatima ambao pale Zawiani tunawarisha. Niseme chini ya usimamizi wa Sheikh Daktari Sheikh Sharifu Firdausi anawarisha. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tuko hapa. Shekhe tunamuona barabarani, bado anaendelea. Shekhe kama unavyomuona bana. Huyo ni Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Matukio maalum ambayo yanafanyika na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri Jailani. Pisi 300 zimetoka kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuwapa watu ambao wanafuturu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tu wewe ambaye bado hujatoa kile ambacho Allah amekujalia, basi ni wakati ndio huu, namba hizo ambazo unaziona basi piga kwa kuweza kupata iftari yako maalum ya kuweza kuwasaidia mayatima wasiojiweza, wajane na kadhalika. Maji haya yanatolewa na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri kwa Waislamu ambao wamefunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na bado unaona Shekhe anaendelea kuyatoa maji lakini pia maandazi anauliza shekhe kuhusiana na maandazi ambayo yako mbele yake. Msikilize shekhe anavyosema. Naam.
Nataka nayanunua maandazi yote haya. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Tutakupa 10,000 ongezea.
Inshallah kama unavyosikia shekhe hivyo anampa 10,000 kwa ajili ya maandazi maalumu na beseni na watu wapewe kwa ajili ya iftari.
Moja hapa, andazi
Maandazi yanatolewa kwa ajili ya watu. Kama unavyosikia kwamba maandazi yalikuwa ni ya shilingi 3,500 na lakini shekhe ameweza kutoa 10,000 mzima kwa ajili ya sadaka maalum, na kama unavyoona ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambayo anatoa hapa kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hakuna jambo ambalo lilokuwa bora kama ni kutoa. Wewe ambaye bado hujatoa, nakwambia tutoa kwa ajili ya Allah. Toa kile ambacho Allah amekujalia, kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa kuchuma, mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni mwezi wa kuchuma.
Mama andazi. Baba yangu andazi.
Shekhe kama unavyomsikia kwa bari anatoa sadaka ya maandazi, lakini pia nikikwambia tu hiki ambacho unakiona kinachoendelea ni kile ambacho wewe mpenzi mtazamaji umeweza kutoa kile ambacho Allah amekujalia, kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi ndivyo ambavyo shekhe naye amejali kikubwa chako, amejali kidogo chako, akasema hapana, lazima tupate kama Waislamu wazima tuweze kupata hiki ambacho Allah amemjalia.
Ndio andazi zimenunuliwa hapa hapa.
Beseni nayo pia linaweza kurejea hapa. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Khairi.
Heri.
Naitwa nani?
Amina.
Amina. Amina, umeona tukio ambalo limefanywa na Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir. Labda unalizungumziaje kwa tukio kama hili la kuweza kununua beseni zima ambalo kwamba ulitegemea muda kama huu bado utakuwa hapa, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, Sheikh amepita na kuweza kuchukua maandazi. Hili pia unalizungumziaje tukio kama hili mwana?
Nashukuru na Mungu. Nashukuru Mungu amsaidie, Mungu amweke salama.
Wewe ulitegemea kitu hiki?
Hata sijategemea.
Hujategemea. Umeona tu ghafla.
Ghafla.
Sasa baada ya kumuona tu Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir, tukio gani ambalo lilikupa katika fikra zako za kichwani baada tu kukwambia bwana maandazi shilingi ngapi, naomba yote ichukue, ulichukua taswira gani? Labda ulimuona mtu aina gani?
Mimi niliona mtu tu wa kawaida, nilikuwa sijamuelewa kama ni nani.
Dr. Sheikh Sharif Firdausi unamsikiaje?
Namsikiaga.
Unamsikiaje? Ulishawahi kumuona?
Sijawahi.
Hujawahi kumuona? Leo umemuona hapa live na ameweza kufanya tukio hili la kuweza kuchukua maandazi. Labda furaha yako unaizungumzia?
Mimi nashukuru sana tena na furaha kubwa sana.
Mwambie neno lolote Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir. Baada ya hapa sasa ataenda kuona kile ambacho umekizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia khair.
Mimi namuombea dua Mungu amweke salama.
Na inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, sisi bado tunaelekea huko ambako kuna majambo makubwa ambayo yanafanyika hapa. Nikwambie tu hilo tukio ambalo umeliona Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri ameweza kulifanya kwa vile ambavyo Allah amemjalia, lakini nikwambie tu wewe ndio ambaye umempa support kubwa sana kwa mchango wako ambao umeweza kufanya. Nikwambie bado tunaendelea kuwa nao, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam, tumsikilize Sheikh anapozungumza.
Bwana
Kafika hapa kwa Bwana Juisi.
tuna support juisi 15,000 wape watu juisi bure wa futuru. Sheikh, acha pesa ni hii hapa. Wape watu juisi 15,000. Acha kutetemeka, shika pesa. Watu 15,000 Sheikh.
Hakikisheni mnawapa 15,000 ile glasi ngapi? 15,000 glasi ngapi? Glasi 30. Basi hakikisha watu 30 wanapata juisi inshallah.
Naam, kama ulivyosikia hivyo ni tukio maalum ambalo limefanywa na Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri. Ameweza kutoa juisi ama niseme pesa 15,000 kwa ajili ya kununua watu wapate juisi maalum. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kama ulivyoona tukio ambalo Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri ameweza kulitoa, ametoa shilingi 15,000 kwa ajili ya kuweza kupata watu juisi baada tu ya iftari maalum. Nikwambie tu yote yanayofanywa ni kutokana na wewe, kile ambacho unakichanga basi kinafika kwa muhusika maalum, na yote yanayofanywa basi ni kwa ajili tu ya mchango wako. Nikwambie tu changia, bado una fursa ya kuweza kuchangia kwa ajili ya Allah. Huu ndio mwezi wa kuweza kuchuma kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Changia kwa namba ambazo unaziona hapo, mpigie simu moja kwa moja Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri uweze kuchangia kile ambacho Allah amekujalia. Kumbuka tu kile ambacho unakichangia basi kinafika kwa muhusika. Kama ulivyoona Sheikh ametoa kile ambacho wewe umetoa, sio kwa uwezo wako tu wala sio kwa uwezo wake, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia kheri na ameweza kupata watu wapate juisi zaidi ya vipande 30, niseme vikombe 30 wapatiwe pale kwa ajili ya kuweza kupata. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam, kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, tunamsikiliza Sheikh pia anachozungumza na kuhitaji matikiti.
Na chukua na matikiti haya pia tunayachukua ili watu wapate na matunda wakati iftari zinaendelea bioni la tabarak wa taala.
Inshallah kama ulivyomsikia Sheikh,
45,000.
4,000 5,000 inshallah.
5,000 inshallah. Hii hapa. Haya.
Ni matunda maalum ambayo yanatolewa, Waislamu maalum wanaenda kuyapata, na kama unavyoona Sheikh ameyabeba hapa. Ngoja tufanye interview na mama kidogo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Khairi.
Heri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Zai.
Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri, unamfahamu au unamsikia yule?
Namsikia.
Unamsikia? Sio yule?
Sijajua ndo yule.
Ndio yeye Sheikh Sharifu. Umejisikiaje labda baada ya kufika hapa ghafla na kuweza kuchukua tu?
Faraja kwa kweli. Nashukuru.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, tuendelee kumwangalia Sheikh, bado anatoa matikiti maalum ambayo ameweza kuyanunua hapa kwa ajili ya kuwagaia wale ambao wameshafuturu tayari na kuweza kuwapatia matikiti maalumu. Nikwambie tu hii ni sadaka maalum ambayo inatolewa na Daktari Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri kwa wale ambao wameshafuturu tayari, basi kuweza kupata kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwa nguvu zake wala sio nguvu isiyokuwa ya kawaida, bali ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile ambacho amemjalia basi anatoa. Nikwambie tu na wewe pia changia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, kiwe kikubwa kiwe kidogo, basi changia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umewekeza jambo la kheri kabisa, sababu huu mwezi ndio mwezi wa kuchuma, sababu ni mwezi ambao wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tufanye kheri nyingi, tunatakiwa turejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada na mambo mbalimbali ambayo tunapaswa tuyafanye. Shekhe, umeona hapo sahani amebeba sahani na ameweza kuitoa maalum. Lakini pia baraka hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanapatiwa, lakini pia baadhi ya Waislamu wakiwa katika eneo hili. Tupo Vikindu kwa ajili ya kupata maji maalum. Tukumbuke pisi 300 ambazo zimetolewa za maji kuanzia pale Mwandege mpaka hapa Vikindu. Pisi 300 zimetolewa kwa Waislamu kwa ajili ya kupata tu kile ambacho Allah amemjalia mmoja mmoja amepatiwa hapa. Labda nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Shehe pia anaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuchangia kile ambacho amejalia. Shehe pia akasema hapana, na wewe pia upate kile ambacho Allah anaambiwa hesabiwe. Ameambiwa hesabie yote.
Yapo 70.
Yapo 70. Ambayo ni shilingi ngapi?
70 mara 2, tunapiga mahesabu kwa ajili ya kupata kilichokuwa bora. 70 mara 2 14,000, 14,000, 10,400.
Haya.
1,100, yes.
Change tutakaa nayo.
Change ita.
Nimemuuliza.
Naam, ndio hiyo.
Si ndio hiyo?
Au umezulumiwa she?
Haya, sahani yako tunarudisha.
Piga mahesabu. Au kama unaona nini una nini au unasemaje ndugu yangu?
Interview tutafanya twende
Sawa. Kaka nyingine utaenda. Naam. Ni jambo adhimu kabisa, jambo ambalo linatolewa hapa. Bado watu wanapatiwa matikiti maalum ambayo yameandaliwa, lakini pia niseme wanapatiwa hapa. Lakini mimi ukiniona na mimi kwa mbali, ukimwona director Awazi kwa mbali pia naye anapata, lakini pia na mimi presenter wako mkubwa Director Vasha, basi niko nayo mdomoni. Nikwambie tu kitu ambacho kinafanyika ni kile ambacho kinapaswa kufanya. Nikwambie endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikwambie wewe ambaye bado huja subscribe, like, comment na kushare Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado anaendelea kutoa kile ambacho Allah amemjalia. Nikwambie tu haya ni matikiti ambayo yanatolewa hapa, lakini pale awali nilikwambia kwamba pisi 300 za maji zimetolewa kuanzia pale Mwandege mpaka hapa Vikindu. Muda huu ni muda ambao wanapatiwa watu matikiti maji kwa ajili ya kuweza kusafisha matumbo yao baada tu ya kukaa dakika niseme masaa 24 baada ya kukaa pasi na kupata futari maalum, basi muda huu wanapatiwa futari maalum na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Nikwambie tu hiki ambacho kinafanyika ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wewe ambaye unayetoa kwa ajili ya kuchangia iftari hii maalum, hakika hili ni jambo ambalo lilokuwa bora kabisa. Hii ni tukio ambalo unaliona live kupitia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Unajisikiaje shekhe ambaye anakupatia yeye mwenyewe kile ambacho wewe umekitoa? Unajisikiaje ndugu yangu Muislamu, unakitoa kile ambacho wewe umekifanya, umechangia kile ambacho umekichangia na watu wanapata. Raha iliyoje watu wanapata kile ambacho wewe umekichangia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Neema kiasi gani ambayo utapata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bado anaendelea hapa, lakini hii ni sehemu ya tatu ambako anapata sehemu nyingine. Vipo 10. Sehemu nyingine hii tukumbuke sehemu ya tatu ambayo anatoa kwa ajili
support kidogo.
Shehe anatoa 5,000 kwa ajili ya kusapoti kile ambacho wafanyabiashara hawa wako hapa Vikindu wanapewa. Lakini tukumbuke bado wanaendelea kupata matikiti maalum. Mashaallah, Shekhe anasema kwamba unavyopata yani hata yakiwa ya 1,000 Shehe anatoa kwa ajili ya Allah, anasema anachangia. Unajisikiaje pesa yako inatumika kwa ajili ya Allah? Unajisikiaje vile ambavyo Allah amekuwa anafanya? Nikwambie tu hili ndio jambo ambalo tunapaswa tuyafanye kwa ajili ya Allah. Tunapaswa tuyafanye kile ambacho Allah ametukadiria tuyafanye. Ni neema, lazima tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata basi tutoe kwa ajili ya Allah. Tukipata tutoe kwa ajili ya Allah. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa tukitoe kile ambacho tunapaswa tukitoe. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi tunapaswa tutoe kile ambacho Allah ametukadiria kuyatoa. Bado tuko hapa Vikindu ambako shekhe anaendelea kutoa matikiti maalumu ambayo anayatoa kwa Waislamu kuweza kupata. Na hapa tumefika katika sehemu Nyingine ambayo watu wanapatiwa matikiti maji. Ni sehemu ya tatu tena ambako matikiti maji yananunuliwa kwa kile ambacho shekhe amekitoa sadaka maalumu. Huu ndio wakati wa kutoa, hamna wakati mwingine wa kutoa kama huu, ndio huu wakati wa kutoa. Sehemu nyingine hii shekhe ambayo anachukua
Haya inshallah ni kwa ajili ya khidma za mitaani biauni la tabarak wa taala. Mama na hesabu mfanyeni ule kijana.
inshallah. Tuko hapa ambako sehemu ya pili ambako shehe aliweza kutoa na aliweza kupatiwa matunda haya 70 ambayo yalitolewa kwa ajili ya kupata kile ambacho kilichokuwa bora baadhi ya Waislamu. Lakini tukumbuke yalikuwa ni bei yake tofauti na kile ambacho shekhe ameweza kutoa. Alitoa pesa ambayo inasema kwamba hii tuisaidie jamii, tuwasaidie katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Tuko hapa na bado shughuli inaendelea kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri. Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Maji pisi 300 zimetolewa kuanzia Mwandege mpaka hapa Vikindu, lakini pia matikiti kama tulivyoona yametolewa hapa. Takriban watu wafanyabiashara 4 wameweza kutoa matikiti, lakini pia Sheikh ameweza kutoa kile ambacho cha kumsaidia mfanyabiashara kuongezea katika biashara yake. Lakini pia tukwambie tu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tupo na daktari mkurugenzi wa Firdaus TV, tuweze kuzungumza naye. Asalamu alaykum mwalimu.
Musalamtullah barakatuh.
Kheri.
Khairi.
Pole kwa jasho ambalo linatoka, lakini pia kwa shughuli ambayo umeifanya mzunguko wa hapa na pale.
Wallahi tunasema ni hatari. Leo tuko hapa na hatukuanza hivi kama ilivyokuwa ada, kila mwezi nafanya utaratibu huu. Mimi mwenyewe na support za watu ambao wanajitolea kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah wajaze kila la kheri na Allah awafungulie wale ambao wanawezesha na kusapoti. Tumekwenda katika maji misikitini, lakini pia mabarabarani. Na hii mabarabarani kuna wapita njia, watu wamekwama kifoleni hizi, magari yanakuwa mtihani. Kwa hiyo tunapowafikishia maji ya kunwa na hivi kidogo vifungulia, Allah anawatilia sahala. Lakini pia kusupport wafanyabiashara kama unavyoona matikiti hapa, lakini andazi, juice tumenunua. Na haya tunayafanza si kutafuta ria au kujionesha au contact, no. Nafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nakwambia vijana wangu tulieni, nyie piteni huko bana shekhe bana, hapana.
Bodyguard tulieni.
Na tulieni. Mbia huyu apite huko, huyu apite huko kwa ajili ya kuangalia usalama. Lakini kutoa nitakuwa natoa mimi kwa mkono wangu. Mashallah, maboksi ya tende kama 10 leo yametoka, lakini matikiti pia yametoka, maji pisi 300 pia zimetoka. Na hii si hapa tu, tutazunguka Dar es Salaam ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sali. Iftari zinaendelea Zawiani, watu zaidi ya 200 200 na wanafuturu pale, vijana wetu wa madaris, wapita njia, wazee na majirani, tunafuturu pale Zawiani. Nikusemeze kwamba nambari ya simu hiyo, unaweza kusupport sadaka yako kwa ajili ya kuweza kupush haya mambo ya kheri. Na hapa ni Vikindu na hii ni wilaya ya Mkuranga. Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sala. Hamu yangu, target yangu ni kufika mbali, si hapa. Haya tumeyafanya kwa wafanyabiashara, najua kidogo wamepushiwa, alhamdulillah, na wale waliopewa na wao wameshukuru. Kwa wanaopewa wakishukuru, wallahi ni jambo zuri sana biauni lahi tabaraku wa taala.
Sawa. Mwalimu, wa awali ulizungumzia kwamba watu ambao wanaochangia wakifika zaidi ya 200 waweze kufanyiwa dua maalum ambayo umeiandaa. Labda pia hili pia unalizungumziaje kwa wale bado ambao fursa wanao?
Al-ihsan illa al-ihsan. Hawa wanaofanza khidma zao kujitolea, wallahi lazima wafanyiwe dua, sababu hawa ni watu muhimu na hawa ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo matajiri wangapi wangapi waliokuwa na uwezo, wangapi waliokuwa na pesa wanashindwa kufanya khidma kama hizi. Na usidhani kwamba kutoa sadaka lazima uwe na kikubwa, no, hata kidogo. Na Allah apenda vitu vidogo, vile ambavyo nyie mnaviona vidogo kwa Allah ni vikubwa. Niwasemeze, ni watoe hofu. Hizi khidma tunazozifanya wallahi hatupotezi. Allah ndio kaanza kutusemeza, anasema tutoe. Na Ramadhani hii iko na fadhila nyingi sana, ina makumi matatu. Awaluhu rahma, kumi la kwanza ni kumi la rahma, Allah kuwahurumia waja wake. Lakini kumi la pili ni kumi la maghfira, Allah huwasamehe waja wake juu ya yale waliyokosea pale walipoteleza katika makosa ya kibinadamu. Umeteleza hivyo, Allah anatughufuria madhambi yetu, anatughufuria makosa yetu, ya subhanallah. Lakini kumi la mwisho Ni kumi la watu kutolewa katika moto, yani Allah anawatoa watu katika moto. Ni jambo kubwa sana hili. Elewa, Ramadhani ni masiku machache yani yenye kuhesabika. Sasa Ramadhani inaisha na sadaka inayotolewa Ramadhani it is better than miezi mingine. Elewa. Ndio maana Allah akasema funga ni yangu mimi, asaumu li, funga ni yake Allah. Naye Allah ndiye anayejua malipo ya kumlipa mtu anayefunga, na Allah ndiye anayefahamu kitu gani amlipe yule atakayetoa cha kwake. Wazee wetu walipata salama. Zamani iftari zilikuwa zafutuliwa mabarabarani, zamani iftari zilikuwa zafutuliwa katika miembe, zamani iftari zilikuwa zafutuliwa misikitini. Lengo na makusudio wapita njia waweze kupata iftari. Umeelewa uzuri hapo? Wapita njia na wao waweze kupata iftari, waliokwama usafiri na wao wapate iftari. Waliitumia wazee wetu, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sharafu, akawapa izza, akawapa utukufu, lakini akawapa maisha marefu. Ya subhanallah, Allah amewajaza maisha marefu. Umri unakuta mzee wa zamani ana miaka 150, miaka 200, miaka 300 amedumu, lakini leo tizama sisi ubakhiri, subhanallah. Ule mkono unaotoa Allah subhanahu wa ta'ala anaupenda. Umekwenda katika huduma za matikiti, ukanunua tikiti moja ukampa na mwenzako, Ramadhani inaondoka. Allah akatuafikisha kuweza kufikia Ramadhani. Niwaiteni wapenda kheri, niwaiteni vipenzi vyangu, niwaiteni vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpo wapi enyi matajiri wa Kiislamu? Mko wapi nyie mliowezeshwa na Allah? Mpo wapi nyie mliokuwa na akiba katika account? You have a lot of money. Just support this. Support, support, support. When you support, you are better to Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwalimu, tukio la mwisho ambalo natamani kukuunganisha nao, kuna mama ambaye anasema kwamba nilikuwa namsikia tu Sheikh Sharifu Firdaus kwenye redio lakini sijawahi kumuona. Hapa nimeshangaa kitu ambacho kwamba kaja kwangu. Mwalimu, samahani kwa kuchelewesha. Mwana mama huyu hapa mama yetu ambaye alikuwa anakusikia tu katika redio tofauti tofauti, lakini pia baada ya kuzungumza naye anasema bwana, nimetamani sana kumuona vizuri. Na mwanamama mwache aendelee na biashara kwanza, kisha naye tuzungumze naye hapa hapa. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, Shekhe ndivyo ambavyo alivyoweza kuwaomba. Bado fursa ya kuchangia, bado una fursa ya kuchangia kile ambacho Allah amekujalia, kila la kheri, kile ambacho umechangia, basi mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unapotoa kidogo, basi Allah anakuzidishia. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani lazima tuoneane huruma, kile ambacho unakitoa basi kinafika kwa walengwa. Ona kile ambacho amekifanya Shehe, sio kwa uwezo wake peke yake, bali na wewe pia support yako. Kile ambacho umekitoa basi ni jambo zuri. Shehe anamalizia kusema jambo zuri. Nachosema mimi bwana, Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri kama ulivyomuona leo amekuwa tofauti, sio vile ambavyo watu wameshangaa mabodyguard leo yuko wapi, leo bodyguard fulani yuko wapi, lakini leo Shehe akasema bwana, Allah ndio bodyguard wangu leo, Allah ndio ataenda kunilinda kwa kile ambacho naenda kukitoa kwa ajili ya Waislamu. Shehe.
Ni jambo zuri sana. Kwanza nimefarijika baada ya kusikia hivi kwamba alikuwa akinsikiza kwenye redio, na niseme kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Usikate tamaa, inawezekana wewe uko umeteseka, uko na maradhi, uko na shida, uko na mabalaa, mambo yanakuzonga. Ya subhanallah, usikate tamaa. Maadamu Allah akakutoa pahala ambapo ukiambiwa rudi hauwezi kurudi, Allah lazima atakutoa katika dhiki, atakuleta katika faraja, atakutoa katika giza, atakuleta katika nuru. Mama alitamani kuniona, subhanallah, nimefarijika sana. Lakini leo nimekuja kwake nikanunua tikiti.
Ni furaha zaidi.
Fursa hiyo ni furaha na inanibati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu wakati wako ukifika, basi utapata cha kwako. Usi discourage, usiumie ukasema aina Allah, yuko wapi Allah? Ikifika muda wa kupata riziki yako utapata. Hata wanga tunawaambia muda wenu utafika, mtajuta kwa nini mlikuwa mnawaroga watu. Leo wanga wanawaroga watoto wa mwaka mmoja atembee, mtoto wa miaka 2 asemi. Leo mtu anauza biashara a lot of money, lakini ana alichonacho. We mwanga unayemwangia na wasemeza Ramadhani, nyie wanga mnaowaangia watu, na Ramadhani lazima tuwaseme watu kama ulivyojua hamu yangu. Nikisimama pahala, hata nikisimama Ikulu mimi, hata nikisimama pahala Ikulu lazima nimtaje mwanga, sababu ni viumbe wabaya, na katika viumbe ambao hawafai kuishi hata siku moja duniani ni wanga.
Umwache.
Ndio maana vita ameanza kuvitangaza Allah pale aliposema wal mushrikina fi nari jahannam, hakika ya hawa wachawi nitawapa moto mkali, Wa jahannam. Na mashallah tumepata baraka ya mvua. Sisi watu wa dua tunasema mvua ikiwa inanyesha basi ni miongoni mwa dua kujibiwa na sadaka na jambo amali utakayokuwa umefanya. Baada ya hapo mvua ikanyesha, basi inakuwa ni kheri. Niwaalike inshallah kwamba inshallah Ramadhani kumi la pili nadhani la mwisho tutakuwa tuna mkesho maalum wa Lailatul Qadr, kama Allah alivyotuambia, inna andharnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr tanazzalu lil malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hiyo tutakuwa tuna mkesho ambao matangazo mashallah yashaanza katika maredio, katika magazeti, posta za kubandika nadhani I think zimeanza na tunazidi kutia nguvu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mkesho na waalika popote mlipo, Mrs and my brothers and my sisters, tuje inshallah bi'idhnillah tabarak wa taala kwa ajili ya mkesho. Inshallah mama pia nitaongea naye na nitamfanzia dua kwa sababu ni fursa na ni bahati ya kufika. Allah kanita, nimeweza kufika. Na hapa atauza, madam nimekanyaga mguu wangu hapa, basi kila siku atakuwa ni mwenye kuuza, na watu wote nilio support katika biashara nimwachilia baraka na biashara zao nimezifungua biauni la tabarak wa taala. Allah wafungulie wakiuza pesa wazione. Allah wajalie na wao kupitia biashara yao hii Allah awapeleke haji. Biashara yao hii Allah awatilie sahala waweze kwenda kumdhuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yalla.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, kama unavyoona mama huyo ambaye ameweza kuzungumza. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaendelea?
Heri, heri.
Heri. Kwema kabisa. Pole kwa majukumu mama.
Tunashukuru.
Sheikh Firdausi Al-Qadir ambaye ulikuwa unazungumzia kwamba hujawahi kumuona, basi Sheikh leo ameweza kufika hapa na anasema ana jambo kubwa na wewe insha Allah. Unazungumziaje?
Tunashukuru tu, inshallah tumeonana. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi jambo lake alipitishe.
Ulikuwa unamsikia tu kwenye TV. Leo umemuona, unazungumziaje?
Nimemuona, nimefurahi sana.
Inshallah. Kama ulivyomsikia mama anasema amefurahi sana baada tu ya kukutana na Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Mimi napenda kumuita Gogol Bahari Samahatu Sheikh. Na mvua nayo ilikuwa inanyunyesha.
Watu wangu wa UK, wa Omani, wa Iran. Haya ni mananasi.
Mananasi maalum. Yana siri hayo Sheikh.
Watu wanaosumbuliwa na pressure watumie nanasi. Lakini parachichi, uikamata mbegu za parachichi ukasaga, ukapata unga wake, ukawa unakunwa katika uji kijiko kimoja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Ramadhani time ya kufuturu hii, basi mbegu za hizi za nini za unga wake wa parachichi. Ukija ofisini kwangu mimi unga wa parachichi nauza 40,000 dola na. Kwa hiyo ukipata parachichi ukasaga mbegu zake, unga wake ukauchuja, ukauchekesha, ukawa unakoroga katika uji, vidonda vya tumbo, kansa, UTI na maradhi sugu, hata maradhi ya PID ni mazuri sana, yatakutibia biaunillahi tabarak wa taala.
Mimi nilikwambie wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kile ambacho umekiona kikiendelea kuanzia mwanzo awali, kuanzia pale Mwandege, msikiti wa Mwandege ambako kumetoka pisi 300 za maji, lakini pia tukaja kuhitimisha hapa Vikindu. Lakini pia amesapoti biashara za wafanyabiashara hawa ambao wako hapa Vikindu, ametoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa. Lakini pia mwisho wa kipindi pia amezungumza faida mbalimbali za matunda. Nikwambie mvua bado inaendelea na sisi tunasema mvua hizi baraka ambayo inayotunyeshea katika miili yetu basi iwe jambo la kheri katika yale ambayo tunayaombea. Lakini pia Director Awazi pia naona kule nyuma naye hanaloa, ni katika neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Langu jina ni Director Vasha, nyuma ya kamera ni Director Awazi ambako ameleta kile ambacho kilichokuwa bora. Kutokea Vikindu niseme asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.